Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka kazi zitakuwa zinaendelea. Jina langu naitwa Mohamed Kasim Chande almaarufu Van Kasim, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni, lakini pia ndiye mwenyekiti wa tuzo hizi za Kigamboni kwa maana ya Kigamboni Awards. Mimi ndiye mwenyekiti na mratibu mkuu wa hizi tuzo. Kwanza kabisa, ndugu waandishi wa habari, tunatoa shukrani za dhati kwenu kwa kuweza kufika na kushiriki na sisi katika jambo hili muhimu leo ambalo tunataka kuzungumza na Watanzania na watu walio nje ya Tanzania kuwaeleza kuhusiana na jambo ambalo limetuleta hapa. Lakini shukrani za pili nizipeleke kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, dada yetu Bi Halima Bulembo, pamoja na ofisi yake nzima ya wilaya ya Kigamboni kupitia ofisi ya utamaduni, sanaa na michezo chini ya kiongozi wetu hapa dada yangu Adolfina, lakini pia kupitia katika kamati ya maendeleo ya sanaa wilaya ya Kigamboni ambayo iko chini ya Mheshimiwa Dasi ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo na sisi wengine tukiwa kama wajumbe. Lakini shukrani za mwisho pia na za kipekee ziende kwa mama yetu Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya namna ambavyo amekuwa akiipambania nchi yetu na akifanya vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikileta maendeleo makubwa, hasa amani hii ambayo tunaiona leo imetufanya sisi tumetulia hapa. Lakini kwa ukubwa kabisa, kwa niaba pia ya wanakigamboni, ni kwa kile ambacho anaendelea kukifanya kupitia wasanii, hasa tasnia ya filamu Tanzania. Sote tunajua mambo ambayo anayafanya. Ameamua kuchukua wasanii kwenda kujifunza katika nchi zilizoendelea, lengo likiwa ni kukuza tasnia ya filamu nchini. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo. Na sisi leo tumeitana hapa, miongoni mwa dhamira zetu ni kuunga mkono pia jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya za kukuza wasanii na tasnia ya filamu kwa ujumla hapa nchini. Lakini mwisho kipekee na kwa unyenyekevu wa hali ya juu nipende kutoa shukrani kwa wadhamini wetu, hasa mdhamini wetu mkuu Ligae Hardware and Company Limited ambaye anapatikana pale Kibada. Mwakilishi yupo hapa atazungumza kwa upana zaidi, lakini bila kuwasahau wadhamini wenza ambao kwa umoja wao wanafanikisha jambo hili ambalo leo tumeitana. Tunao Qualitas Hospital, tunawashukuru sana. Mwakilishi yupo hapa na atazungumza. Tunao ndugu zetu wa Makunduchi Villa Hotel, miongoni mwa hoteli bora kabisa Kigamboni, tunaye mwakilishi yuko hapa. Lakini Togabe Company tunao Kibada Garden, hii ni venue bora zaidi Kigamboni kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini tunao ndugu zetu Kilindo Property, nao wapo hapa wanatupa heshima kubwa sana katika kuelekea kwenye hili ambalo tunalifanya. Lakini bila kuwasahau ndugu zetu wa Sunrise Beach Resort, nao tunao wakiwa ni sehemu ya watu ambao wanatushika mkono katika kulifanikisha jambo hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa Ligae Hardware and Company Limited ambao ndio wadhamini wakuu wa tuzo hizi za Kigamboni Awards 2024. Wao ndio wanaotupa jeuri hii ambayo leo waandishi tumekutana hapa tunazungumza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, lengo la kuwaita hapa leo tumekuja kuwaeleza kuhusiana na tamasha hili la tuzo za Kigamboni kwa maana ya Kigamboni Awards ambalo lilizinduliwa rasmi mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 8 na lilizinduliwa na aliyekuwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ndiye aliyezindua rasmi tamasha hili mwaka jana. Kwa hiyo tumeandaa msimu wa pili wa tamasha hili la tuzo za Kigamboni ambalo pia napenda kulitambulisha kwenu leo rasmi kwamba jukwaa hili sasa litaitwa Ligae Kigamboni Awards 2024. Wameweka hela nyingi sana wa mabwana, ndio maana unaona jina lao linatangulia, vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini dhamira ndio hiyo, kuwaeleza kwamba tutakuwa tuna tamasha la tuzo ambalo linaitwa Ligae Kigamboni Awards 2024 ambalo jukwaa hili ni maalum kwa ajili ya kukuza wasanii Mbalimbali hapa nchini, especially wasanii wa filamu. Kwa maana waandaaji wa tukio hili kama tulivyoeleza ni chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni. Lakini pia kipekee kabisa wanapokuwepo waigizaji, basi nyuma kuna ambao wanasimamia hawa waigizaji ambao ni bodi ya filamu Tanzania chini ya kiongozi wetu katibu mtendaji Dr. Kiago Kilonzo. Nao pia tunawashukuru sana kwa sababu wametupa baraka zao na ushirikiano mkubwa mpaka tunaelekea kulifanya hili. Kwa ndugu zangu, Kigamboni Awards 2024 kwa maana ya Ligae Kigamboni Awards 2024 ni tamasha ambalo linakwenda kutoa tuzo kwa wasanii pamoja na watu wa kada mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, taasisi mbalimbali na watu wa kada tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri, ambao wanatokea Kigamboni, waliowekeza ndani ya Kigamboni na hata wale ambao wamewekeza nje ya Kigamboni lakini wanaishi Kigamboni na wanatuwakilisha vizuri katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ndio maana sisi tunasema na tumekuja na kauli mbiu ya kwamba Ligae Kigamboni Awards 2024 tunasema tumeguswa na juhudi zako. Kwa jukwaa hili ni kwa ajili ya kuwatunukia tuzo wale wote ambao sisi kama wilaya ya Kigamboni tumeguswa na juhudi zao kwa namna mambo makubwa ambayo wanayafanya na wanatuwakilisha katika sekta mbalimbali kwa wilaya yetu ya Kigamboni. Tuzo zetu tutakwenda kutoa tuzo zipatazo 45. Yaani watu 45 wa kada mbalimbali watakwenda kupokea tuzo. Kwa hiyo tutakuwa tuna trophy zisizopungua 45 ambavyo kutakuwa kuna kategori mbalimbali tutakwenda kutoa kwenye hizo tuzo. Tutatoa tuzo kwa wasanii bora wa kike na wa kiume. Tutatoa tuzo kwa wasanii bora wanaochipukia wa kike na wa kiume. Tutatoa tuzo kwa waandishi bora wa miswada kwa maana script writers. Tutatoa tuzo kwa waongozaji wa filamu na watu wote ambao wanafanya mpaka filamu inakamilika. Kwa hiyo tutakwenda kuwatunukia tuzo. Lakini pamoja na yote, kwenye jambo lolote lile, lazima hata sisi leo tunaozungumza hapa kama wasanii, kama wananchi mbalimbali, kuna watu ambao nyuma yetu pengine au kabla yetu waliwahi kufanya vitu vikubwa, au wapo watu ambao wanafanya vitu vikubwa na kuheshimisha kada mbalimbali ambazo leo tumeona umuhimu wa kwenda kuzitunukia tuzo katika jukwaa hilo. Kwa pia tutakuwa tuna tuzo za heshima ambazo tutatoa tuzo 10 za heshima kwa watu ambao tunawaona hawa wanastahiki kupata.
Sasa mwenyekiti anaongoza 3-0. Kwa kipekee kabisa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia nguvu, afya na kuweza kuonana siku ya leo. Lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru waandaaji wa tuzo hizi wa Kigamboni Awards kwa kuweza tuseme kunialika na mimi kuwa sehemu ya hiyo siku kuishuhudia ya tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kuweza kubahatika kupata nafasi mimi kuwa sehemu ya ushuhuda, kwa sababu katika watu ambao nafikiri sio mpaka kusema mtu anaona namna ambavyo sisi wengine tumeweza kutoka tulikotoka, lakini kutokana na kujituma na watu kushuhudia na kuweza kupata sapoti, na ndio maana leo hii niko hapa. Lakini pia nimepata bahati ya pia kuwa sehemu katika tuzo hii. Mimi ni mkazi pia wa Kigamboni, kwa hiyo kupata bahati hii pia ni swala la kumshukuru Mungu pia. Lakini
Tuendelee.
lakini pia kuwepo kushuhudia vijana au wadogo zangu ambao katika hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 wanapata tuzo hizi, kwangu nafarijika sana, kwa sababu sisi kama wasanii wakongwe tuna kila sababu ya kusapoti vijana wenzetu, wadogo zetu ambao wanakuja katika tasnia mbalimbali, katika vipaji mbalimbali ambavyo wanavyo, na leo hii Kigamboni Awards wanakwenda kuwapa tuzo za heshima. Na niwaambie tu kitu kimoja, tuzo ni tamu jamani. Mimi ni moja kati ya watu ambao wameonja tuzo. Tuzo ni tamu. Unapojituma na watu wakatambua kile ambacho unakifanya na wakakwambia unastahili, ongera, hasa unajisikia vizuri sana. Unaweza usipate ukaona pesa ni kila kitu, lakini pesa sio kila kitu. Mtu akikwambia una kazi yako ni nzuri, lakini tunakupa kiashiria cha kuonyesha namna gani wewe umejituma. Hii ni kama alama ya kile ambacho unakifanya katika Kazi yako. Mimi nimepata tuzo nyingi sana, nashukuru, za ndani na nje ya Tanzania. Lakini leo hii ninavyoona wadogo zangu wanapata tuzo ninafarijika kwa sababu ninajua. Lakini yote hii ni kwamba Kigamboni Awards wanathamini jitihada za msanii, na ndio maana Niligae Kigamboni Awards ambao leo hii kwa msimu huu wa pili wanaenda kutoa hizo tuzo za heshima kwa washiriki ambao watatangaza katika tarehe 9.
Niligae Kigamboni.
Kwa hiyo mimi nipo kama mmoja kati ya watu ambao watakuwepo kushuhudia na kuona ni namna gani Kigamboni imeweza kusimama, na hii pia ni sehemu ya wilaya zingine kuweza kuiga mfano wa Kigamboni, kwa sababu tunashukuru kwa sapoti ambayo ipo, lakini tuambie tu kwamba tarehe hiyo 9 ni siku ya kipekee katika tuzo hizi za Ligae Kigamboni Awards ambazo zitatolewa hiyo siku. Kwa mimi nisina mengi ya kuongea, narudia tena tumeshafungwa 3-0 na mwenyekiti.
Yusuf Ali ni meneja wa masoko Ligae Hardware Company Limited. Nipo hapa kumwakilisha mkurugenzi wa Ligae Hardware Company Limited Mr. Juma Ligae. Hali ya yote nipende kuwashukuru uongozi mzima wa Kigamboni Awards pamoja na wadhamini wote, pamoja na kumshukuru aliyekuwa ulikuwa wapi muda wote shehe? Pia nipende kuwashukuru viongozi wote waliofika hapa na wawakilishi wote. Dhumuni haswa la sisi kuwa wadhamini wakuu ni kuweza kuwasaidia wasanii wote waliopo Kigamboni, kuweza kuwapa mwanga kwamba wanaweza. Na mwaka jana ambao ndo tuzo hizi zilianzishwa, tulikuwa ni wadhamini japo hatukushikilia kwa upana huu mkubwa. Hivyo basi mwaka huu tumeamua kushikilia tuzo hizi, na pia nipende kumshukuru mwenyekiti kwa kuweza kutupa wasaa huo wa kuita Ligae Hardware au tunasema ni Ligae Kigamboni Awards. Tunashukuru sana kwa hilo, na pia hii ni moja ya kuleta hamasa kwa vijana wote wa Kigamboni. Na pia nipende kuwakaribisha wadhamini wengine ambao watapendwa kushiriki, whether ni taasisi za kiserikali au za kibinafsi, kuweza kutusaidia katika hili. Bado wana nafasi za kuja kushiriki kuwa wadhamini wakuu. Mimi sina mengi ya kusema kwa kuwa mwenyekiti tayari anaongoza jukwaa hili. Ni kwamba tu siku ya tukio nahakikishia kwamba shughuli yetu itafani sana. Kwa hiyo waandishi pia mnakaribishwa kwa ukubwa sana.
Ramsey Mwita, natokea Makunduchi. Makunduchi ni hoteli iko Mgindoni, na sisi kauli mbiu yetu inasema popote mama alipo na sisi tupo, kwa sababu sisi ni Kizimkazi. Makunduchi ni Kizimkazi. Kwa hiyo tunatoa huduma ya malazi, chakula, kuogelea. Kwa hiyo siku ya tuzo napenda kwamba watu wasiwe na hofu, watakuwepo upande wa pili wa mji, upande wa pili wa Dar es Salaam.